Na mimi naitwa Jafari Saidi, ndio mwenyekiti wa mashindano ya wafanyakazi mkoa wa Dar es Salaam DSL. Kama walivyosema, kwa sasa tumefikia hatua ya robo finali. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba changamoto zote zilizojitokeza huko nyuma, ikiwemo changamoto za viwanja, changamoto zote tunahakikisha kwamba tunazishughulikia ili robo finali tuwe na robo finali ya viwango vinavyokubalika kitaifa na kimataifa.
Na tuambie sasa katika eneo la ushirikishwaji wa mashirikisho ya michezo kama vile TFF ili kuja kuwalau kutengeneza ushirikiano mkubwa na kuinua zaidi soka kwa upande wa wafanyakazi yakoje?
Kwanza kwa sasa ndio tumeanza. Chombo kinachoendesha mashindano haya ndio kimesajiliwa na Baraza la Michezo la Taifa mwaka huu mwaka jana 2023. Kwa hiyo baada sasa ya kusajiliwa, huu ndio msimu wa kwanza tunaendesha mashindano haya yakiwa yamesajiliwa. Kwa hiyo tuna mipango ya kuendelea kuyafanya mashindano haya yawe makubwa, ikiwemo kushirikiana na vyombo vya michezo mbalimbali vya kitaifa na vya kimataifa katika kuyaendesha mashindano haya. Kwa hiyo ni moja ya lengo ambalo tunakwenda kulitekeleza kwa mwaka huu ambao tayari tumeshapata usajili na tunaendelea na mashindano yetu.
Nini unawaambia sasa wa Tanzania huku ambao wanakufuatilia sasa hivi na mashindano kiukweli wameyaona tangu mara mwisho tumekuja hapa, wengine wametamani hata kushiriki?
Kwanza kama tulivyokuwa tumesema mwanzo, lengo la mashindano yetu ukiacha kujenga mahusiano miongoni mwa wafanyakazi, lakini ni kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza kupitia michezo. Kwa sasa magonjwa yasiyoambukiza ni tatizo kubwa, tatizo kubwa kitaifa na tatizo kubwa kimataifa. Kwa hiyo kumekuwa na juhudi za kitaifa na kimataifa za kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza, na mojawapo ni kupitia michezo. Kwa hiyo hilo ndio lengo la kwanza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika taasisi zote, ziwe za umma au za binafsi, ambazo zingependa kushiriki mashindano haya. Tunamalizia msimu huu, tunaomba kuanzia msimu ujao utakaoanza mwezi wa 7, taasisi zote zenye wafanyakazi, iwe taasisi ya umma iwe taasisi binafsi, wanakaribishwa kushiriki. Lakini pili, ni waombe wadau mbalimbali. Kuendesha mashindano ni gharama. Kuna gharama za viwanja, kuna gharama za waamuzi, gharama za usimamizi. Kwa hiyo ni waombe wadau mbalimbali waje tushirikiane katika kuendesha mashindano haya ambayo yana faida kubwa kwa taifa letu, yana faida kubwa kwa watumishi wa umma waliopo hapa Tanzania.
Shukrani sana. Majina tena?
Kwa majina mimi naitwa Jafari Saidi, ndiye mwenyekiti wa Dar es Salaam Staff Sports League, ligi ya wafanyakazi mkoa wa Dar es Salaam.
Naitwa Tamba Boniface, ni coordinator wa DSL Dar es Salaam Soccer League.
Ni ligi ambayo imekuwa imeunganisha wafanyakazi wengi. Tuambie mpaka hivi sasa kumekuwa na faida gani kwenye ligi hii kwa mtu ambaye afahamu?
Kiukweli haya mashindano yamekuwa na faida kubwa sana. Lengo kubwa kwanza, tunavyojua hawa ni watumishi wa umma, ni watu wazima, na hii ndio sehemu mojawapo ya wao kufanya mazoezi. Lakini pamoja na kufanya mazoezi na kujenga afya, imeweza kutukutanisha na kujenga undugu, urafiki na kuweza kushirikiana mambo tofauti tofauti ya kitaasisi.
Kwa wanawake lakini pia taasisi nyingine ambazo zimeshiriki na mashindano yameingia kwenye hatua ya robo finali. Nini imekuwa ni changamoto kwenu?
Changamoto kubwa ni kwamba ni kwa vile ligi inahusisha watumishi wa umma na unakuta kwenye taasisi zao wana program tofauti tofauti za kimajukumu za kazini. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna baadhi ya timu wachezaji wamepata majukumu nje ya mkoa, kwa hiyo imekuwa na delay ndefu, kwa hiyo postponements za game ndio zimekuwa changamoto kubwa kwa sababu ya majukumu ya kitaasisi. Lakini tofauti na hapo mambo yameenda vizuri sana. Mpaka leo tumemaliza hatua ya makundi, tunaenda hatua inayofuatia robo finali.
Mnatarajia nini mpaka mwishoni mwa ligi hii? Muwe mmeachieve nini kuelekea katika msimu ujao pia?
Kwanza katika kuachieve kitu kimoja, tunaijenga hii ligi. Tunataka hii ligi iwe kubwa kabisa. Lakini kitu kingine tunataka taasisi zote zilizoko hapa Dar es Salaam ziweze kujiunga kwenye hii ligi, kwa sababu ndio sehemu pekee ya kuweza kuwakutanisha watumishi tofauti tofauti wa taasisi, waweze kukutana kwa pamoja, waweze kuweza kushirikiana, tuweze kujenga undugu, tu share experiences za makazini. Kwa hiyo lengo letu kubwa tunataka tuendelee kuipromote hii ligi, iweze kuwafikia taasisi nyingine tofauti tofauti nyingi, iwe ligi kubwa kabisa ambayo inafahamika hapa Dar es Salaam.
Shukrani sana.
Lakini katika hilo nilikuwa nataka tu niweze kukutajia Timu ambazo zimeingia robo finali, ambayo hatua robo finali itaanza wiki ijayo. Tuna timu 8 tayari zimeshafuzu, tukianza na timu zilizocheza leo TRA na timu ya Chuo Kikuu Ardhi imefuzu, lakini tuna wenzetu wenyeji wetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wenyewe wamefuzu, lakini tuna wenzetu wa Bandari TPA wamefuzu, tuna wenzetu wa Moi, kuna wenzetu wa Muhimbili. Kwa hiyo ziko timu 8 tayari zimeshafuzu. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo hivi viwanja vya Chuo Kikuu na Chuo Kikuu Ardhi vitaendelea kupendeza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau, hata viongozi wa zile taasisi waje kushangilia timu zao. Ni vizuri kuona wafanyakazi wao jinsi wanavyocheza mpira, wengine wanacheza netball. Kwa hiyo inawaleta pamoja, tunafurahi kwa pamoja.
Jina naitwa Nyabuchwenza Metusela, natokea shirika la viwango Tanzania TBS. TBS mimi ni mwenyekiti wa michezo, lakini kwa DSL ni mweka hazina wa DSL.
Kwa upande wa TBS mmefanya nini kwenye mashindano haya mpaka safari?
Kwa upande wa TBS tulikuwa tuna mchezo wa mpira wa miguu pamoja na netball, ambapo netball tumefikia hatua ya nusu finali, mchezo ambao tumeicheza leo.
Mnaonaje ushindani mpaka kuelekea kwenye fainali? Maanake tangu mmeanza mambo yalikuwa ni mengi pia.
Ushindani ni mkubwa, timu zote zilikuwa vizuri, timu zote zilikuwa zimejiandaa vizuri sana. Kwa kweli kama mechi ya leo tumecheza na TRA, mechi ilikuwa ni kali sana, timu zote ni nzuri sana. Kwa bahati mbaya sisi tumepoteza na TRA wamefanikiwa kwenda hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya finali. Lakini ligi ni nzuri sana. Taasisi zilikuwa ni nyingi sana sana sana, watu wote walikuwa wamejiandaa. Kwa hiyo hata kusema kwamba hii timu fulani imefika nusu finali, timu nyingine imefika finali, sio kwamba taasisi zingine zilikuwa na timu mbaya, hapana, ila ushindani kwa kweli ni mkubwa sana kwenye haya mashindano.
Ukiwa kama mweka hazina kwenye DSL, unafikiria nini kwa msimu ujao kwa ajili ya manufaa ya DSL na kwa kuifanya iwe kubwa?
Kwanza kwa msimu ujao, kwa sababu tunaelekea mwisho wa msimu huu, kwanza napenda nitoe wito kwa taasisi mbalimbali. Manake hii ni ligi ya watumishi, ya wafanyakazi mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali. Kwa hiyo ninawakaribisha zile taasisi ambazo tulikuwa nazo kwenye msimu huu unaoelekea mwisho, wajiandae vizuri kwa ajili ya msimu ujao. Lakini pia taasisi zingine ambazo zilikuwa zinatamani kujiunga na hii ligi, niwaambie tu wakae mkao wa kula. Awamu hii inaelekea ukingoni na soon tutatoa mwaliko kwa ajili ya msimu unaofuata. Na zile timu basi ambazo zilikuwa hazifahamu kabisa kuhusu hii ligi ambayo inaendeshwa na chombo kinachoendesha hii ligi ambacho kinaitwa DSSSP Dar es Salaam Staff Sports Promotion. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hawaelewi kabisa kuhusu hii ligi, sasa ninawaambia rasmi kwamba tunayo ligi ambayo ni nzuri na inachezwa takriban mwaka mzima. Kwa kama wewe kwenye taasisi yako mna timu, inatakiwa muilete, ni vizuri. Kwanza inasaidia kuwaweka active wana michezo mwaka mzima. Kwa hiyo kama mnakuwa na mashindano mengine makubwa ya watumishi, hii ligi inasaidia kuandaa. Lakini ni ligi ambayo pia inasaidia kila mtumishi kwa sababu ni ya mwaka mzima. Kwa hiyo inasaidia watumishi wengi zaidi ambao hata ambao hawapati nafasi ya kushiriki kwenye mashindano mengine. Maana unajua mashindano mengine ni ya gharama kubwa, watu wanatakiwa wasafiri na nini. Lakini kwa watumishi walioko Dar es Salaam, hii ligi itamfanya kila mtumishi mwanamichezo apate nafasi ya kucheza katika zile harakati za kujenga afya zetu kama watumishi, basi na kujiweka sawa na kuepuka na magonjwa yasiyoambukiza.
Kwa jina naitwa Kamna Shomari,
Ni nani iko?
ni katibu mkuu timu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Matokeo tunaambiwa mmekwisha ingia hatua ya robo finali. Mechi zilikuwaje?
Tumeshinda magoli 2-0. Sema kwa sababu tulishazoea kushinda 6-7 ndio maana wanahisi kama tumepoteza. Tumeshinda lakini ushindi mwembamba, goli 2-0. TRA 2, Ardhi University 0. Lakini mechi ya leo tulikuwa tunakamilisha ratiba kwenye mzunguko, tayari tumeshamaliza na tumeshaingia hatua ya robo finali na tunategemea wiki ijayo tutaanza kucheza hatua ya mtoano.
Hali ya mashindano ilivyo tangu imeanza mpaka hivi sasa, kuna kitu gani ambacho mmejifunza?
Kwanza tuwapongeze waandaaji, mashindano yamekuwa ni mazuri kwa sababu yanawapa fursa watumishi kupata nafasi ya kufanya mazoezi, kucheza, kufahamiana wao kwa wao, Lakini pia inahamasisha hali ya michezo sehemu za kazi. Lakini pia wamejitahidi kusimamia swala la mamluki limekuwa hakuna. Changamoto ndogo ndogo ni za kibinadamu, lakini so far mashindano yanaenda vizuri sana. Tunawapongeza sana viongozi wetu.
Huko TRA naambiwa mpira unapigwa sana sasa hivi. Tutarajie mtakuwa na timu kuja misimu ijayo kwenye ligi kuu.
Ya TRA sasa hivi mpira imeshakuwa ni ndo giant kwenye hizi timu za taasisi. Tunapozungumzia timu za watumishi, TRA ni moja kati ya timu giant kwenye masuala ya football, kwa sababu hata mashindano ya taasisi za serikali na binafsi katika miaka minne sisi tumechukua ubingwa miaka mitatu katika miaka minne kitaifa. Kwa hiyo hata mashindano haya sasa hivi sisi ndio timu tunategemewa kuchukua ubingwa. Na mpaka tumeanza haya mashindano hatujawahi kutoka sare hata mechi moja. Tumeshinda mechi zote za sasa hivi na tunaelekea hatua ya mtoano. Kwa hiyo tunategemea tunaenda kuchukua ile kombe. Mambo mengine tutamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio best plan, lakini otherwise technically pamoja na uwezo wa kitimu, timu yetu inategemewa kuchukua kikombe hiki bila shaka.
Kwa majina naitwa Benson Mwemezi, ni captain wa Ardhi University. Tulikuwa na mechi ya leo dhidi ya TRA ambayo ilikuwa ni mechi ya mwisho kwa maana ya kukamilisha zile raundi za awali kabla ya kuingia robo finali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mechi imeisha salama bila kupata maumivu ya aina yoyote na tumepoteza kwa ushindi wa goli 2-0. Tuliingia kidogo kwa kuheshimu TRA kwa sababu ni timu nzuri na sisi tunawaheshimu. Kwa hiyo tuliweka tu mikakati. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tunamshukuru Mungu pamoja na kupoteza tumevuka katika hatua ya robo finali katika mashindano haya ya DSL. Na kimsingi mashindano haya ni mazuri kwa ajili ya watumishi ambao wako Dar es Salaam, ambao wanafanya mazoezi weekend, kila weekend Jumamosi, kwa ajili ya afya zetu wafanyakazi, kwa ajili ya kuweka utashi wa mwili ili tunaporudi kazini Jumatatu tuweze kuendelea na kazi tukiwa na utimamu wa mwili. Tunakaribisha pia taasisi zingine kujiunga. Sasa hivi tunaenda kwenye robo finali, nafikiri maandalizi sasa viongozi wanazidi kuyathibitisha kuweka sawa ili tuweze kuwa na robo finali nzuri. Tunawakaribisha wote katika DSL Dar es Salaam.